Tumeingia katika sehemu yetu ya tatu katika somo letu, hasira ni gari ya ajali, na tumefika katika hitimisho letu la somo hili, na tuangalie kipengele chetu cha tatu. Hasira ni sumu. Hasira ni sumu. Hakuna mwanadamu anaweza akasogelea sumu. Unaposikia tu sumu hii, mwanadamu anakimbia, mwanadamu anakuasi, kwa sababu sumu inazuru mwanadamu. Sumu inapoteza afya ya mwanadamu na sumu inaua mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Biblia, katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 na vesi ya 17 inasema kwamba kuua ni dhambi. Mungu amekataa mwanadamu auwe mwanadamu mwenzake, na hiyo ni amri ya sita katika amri za Mungu. Vile vile tunaposoma Zaburi ya 140 na vesi ya 3 inasema kwamba wale ambao wanaweka sumu katika vinywa vyao. Katika Yakobo sura yake ya 3 na vesi ya 8 inasema kwamba hakuna mwanadamu anaweza akafuga ulimi, maana ulimi ni kiungo cha uovu, kinaleta nini? Mauti. Mwanadamu unaweza kuwa na uwezo wa kufuga mnyama mkali, unaweza ukafuga simba, unaweza ukafuga tembo, unaweza ukafuga chui, unaweza ukafuga imbwa, unaweza ukafuga wadudu wakali, lakini ulimi hauwezi ukafuga ulimi. Ulimi ni sumu ambayo inaangamiza. Sumu namna gani? Unaweza ukasema vibaya kwa mme wako ukaleta maafa. Unaweza ukasema kwa mke wako, unaweza kuleta shida. Unaweza ukasema vibaya kwa watoto wako na shida inaweza ikaonekana. Kwa hiyo jue kwamba ni sumu hasira, na sumu haiwezi ikasaidia mwanadamu. Sumu inaweza ikaleta maafa kwa mwanadamu. Hiyo ni kipengele chetu cha tatu katika somo hili, hasira ni gari ya ajali.